Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni toxiclyrikali na Master Wong. I made a video nikiexplain incident yenye ilitokea Kiamaiko, vile Toxic alichapwa, Mauru Gwaash akadungwa, ya na pia vile boys wa Master Wong alizuia toxiclyrikali kudungwa kwa shingo, akadungwa kwa mkono yake instead. So kama hujawatch hiyo vida, make sure umeicheck, ni episode 129. Anyway, jana Toxic aliingia live akadecide kureply Master Wong. By the Master Wong alifanya interview pale Kasabos TV akiexplain incidents zenye zilihappen Kiamaiko. Make sure umeicheki. So Manati akiwa live alisema that Master Wong ndiye alitry kuwa murder then akageuza riba. Hebu tucheki hii vida ya Toxic.
Alive and kicking. Yaani mtu anaweza kuwa alafu aende ageuze riba. Mtu anaweza kuja kukua alafu aende ageuze riba. Eh, ni mbaya. Yaani alive and kicking. Ni kuingia studio na ubaya kwanza ni kuandika ngoma ya unajua tu. Kuandikia mwere alijaribu kunibakisha alafu anageuza riba. Anajaribu kunibakisha alafu anageuza riba alai. Alisema atakukata. Eh. Alisema kwanza sikupata umezubazuba.
According to me, I think that Toxic anatry kutetea Mauru Gwaash. I think Master Wong alikuwa anaongea ukweli. Hata ukiwatch hiyo interview utaona hadi body movement, body language pia ina explain anaongea ukweli. Ya nani anatry ya Toxic anatry kutetea Mauru Gwaash asikae mwere ili asikae ni kaa ndiye alianzisha hiyo beef. Yeah, but target haikuwa toxiclyrikali, ilikuwa Mauru Gwaash. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.